Na hii ni Tanzania yenye vingi vya kueleleza uzuri na fahari yake. Ni Ziwa Babati, moja ya mazingira ya kitalii mkoani Manyara, Babati, ambayo imewakutanisha Namungo na City FC Abuja, safari ambayo inakamilishwa leo ya mashindano haya ambayo yalianza Agosti 31.
Mabibi na mabwana, wapenzi na mashabiki wa soka, karibuni sana.
Hiki ni kikosi cha wenyeji waliotangulia fainali Namungo, hakina mabadiliko. Wengi walioanza mchezo uliopita ni wale wale ambao wameanza leo, lakini pia Pius Buswita ameanza leo akiwa bench, Ngoi Fabrice Ngoi. Hiki ni kikosi cha City Abuja FC. Abdulkarim Kasim Kiswanya anajikabidhisha mbele za Mungu anayemwamini kuzielekea dakika 90 za mchezo huu, akianza na dakika 45 za kwanza.
Mchezo umeanza. Kick off.
Namungo dhidi ya City FC Abuja ni fainali ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Ninayenguruma masikioni mwako ni mie Gwa Lugano Mwakalobo. Shahame yuko pale Kabunda. Shahame! Shughuli si nyepesi. Amini alikuwa ni Ali Salema Chupa yule aliyepiga free kick hii na si Shahame, lakini mipaka mafuta golikipa Emmanuel Adailo. Haya, watafanya nini? Ezra Maren. Maren! Mwamuzi anasema mpira umeshikwa. Umekucha. Mpira umeshikwa ule. Aliugusa Hamis Faki Mgunya. Na mwamuzi aliona akasema hapana. Amerudisha kwa Saleh Ali Machupa. Katikati ya uwanja imefika kwa Kabunda. Scoreboard bado ni bila bila. Hassan Salum. Kabunda ameachia pasi ile. Shahame amechotwa. Na ulichezwa mpira pasina shaka. Ndio maana kuna msisitizo wa tukio lolote kwa refa, lakini kuna wachezaji walibaki chini kwenye move ile. Mchezaji alikuwa ni wa pili. Aliacha advantage, lakini beki alikwenda kukaa imara na kunusuru mazonge yale. Safari hii anatoa kadi ya njano kwa Abiola Oyeyemi, mchezaji wa kwanza kuoneshwa kadi ya njano. Alikwenda kumvagaa Kabunda. Kabunda anapewa kadi ya njano. Alichagua kucheza na mchezaji aliacha mpira, ana balance. Walikuwa na yellow City FC pekee na sasa anaipata Kabunda. Aling'ang'ania ule mkono mwanzo mwisho. Ozo Franklin amemwekea Ezra Maren. Maren anaingiza Franklin Dongs. Poteza nafasi ile Sunday Dongs. Build up nzuri sana ya ujenzi wa bao ilifanyika. Ozo Franklin alichagua kucheza na Sunday Dongs, akuchagua kufunga, na ndipo ambapo ilipotea bahati. Kuna wakati unatakiwa uchoyo. Oscar Otu anapewa kadi ya njano. Ali Salema Chupa. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutoka uwanja wa Tanzanite.
Muda wa mapumziko, matokeo ya Football Club 0, City FC Abuja 0.
Ni fainali ya Tanzanite Pre-Season International Tournament 2025 ikifanyika kwa mara ya kwanza, na anatafutwa bingwa wa kwanza kuandika rekodi na historia ya mashindano haya mafupi kabla ya msimu kuanza.
The score, Namungo Football Club 0, City FC Abuja 0.
Huyu hapa Fabrice Ngoi wa Ngoi, mfungaji wa mabao 16 katika kipindi ambacho aliipandisha Tabora United ligi kuu NBC, wakati huo ikiitwa Kitayosi.
Jersey number 3 Pius Buswita in, player jersey number 29 Fabrice Goy. Another substitution for Namungo Football Club, jersey number 17 Hassan Kabunda in. Hassan Kabunda out, and jersey number 10 Cyprian Kipenye in.
Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa. Yuko chini mchezaji wa City FC mapema sana, Rogers Gabriel na Cyprian Kipenye. Rogers Gabriel tumbukiza mpira ule, cheza heda ile inakuwa ni kona. Sunday Olise almanusura awaponze wenzake katika shambulizi hili, ta kuleta janga. Uche Valentine. Oh my goodness.
Atafanya nini Bright ya kuona? Wanalaumiana sasa. Hussein Kazi anatoa lawama kivyake. Sunday Dongs haraka iko kule akarushe mpira. Ni katika mazingira haya walikosea mawasiliano, mpira wakataka kuutelekeza katika mikono ya mpinzani. Sunday Olise anatoka kwenye familia ya mpira na boli limo. Sunday Dongs. Abachaz Lukindo, yes, ameipata Abachaz Lukindo, anajaza cross ile. Abdul Aziz, mwamuzi anasema boli iendelee, msilete taharuki, ndio boli iendelee. Geoffrey Julius Luzendaza anazungumza na mwamuzi kwamba mbona kama kaunawa mpira ule. Cross ambayo ilitumbukizwa hii kwa Abdul Aziz Shame, ni kweli mpira mkono haukuwa katika eneo lake la asili, ulikuwa umetawanyika. Kwenye marejeo ya picha iko hivyo. Kadi ya njano inatoka, amepewa kadi ya njano Chijindu hatimaye. Amini Cyprian Kipenye, Abdulaziz na Fabrice Ngoi Wangoi. Fabrice ameifuta Emmanuel Adayelo. Wajaribu wakati mwingine, jaribio zuri mno ili mpira ulikaa kwenye target, huwezi amini, na pabaya mno ulielekezwa. Jitihada na ubora wa golikipa vimejidhihirisha wakati huu. Mpira mrefu umeenda juku na umefika kwa Sunday Dongs, ball dancer, ball master. Ameachia pasi ile kwa Oyeyemi, Sunday Olise na Sunday Dongs. Dongs Sunday wapi anaelekea? Ameikata kibao, imeitika, akamng'ang'ania tena na tena. Amebaki chini Oscar Otto na anauliza vipi refa, kadi hamna? Aliwekwa chini, alimng'ang'ania kweli kweli. Akauliza Otto, kadi zimepotea. Na kadi ya njano anachukua Abachaz Lukindo. Hii ni ya Abachaz Lukindo. Ni Abachaz Lukindo. Yes, dakika 90 zinakamilika. Na hii ni ishara ya kwamba bingwa anakwenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty katika mchezo wa fainali ya Tanzanite Pre-Season International Tournament.
Mchezo umemalizika, Namungo FC Abuja 0 City FC Abuja 0.
Hajaruhusu bao Musa Webulo na anashusha funda la maji kujipongeza kwa kazi kubwa.
Tunaenda kwenye tangazo la mikwaju ya penalti.
Wangoi amesita, Fabrice imegonga mwamba. Nilisema penalty za kuinua unatakiwa kuwa na uhakika sana wa vipimo vyako. Ndio penalty ya kwanza ambayo mchezaji anakosa ikiwa golikipa hajaidaka. Imegonga mwamba, lakini golikipa alipotezwa haswa. Wakipata City FC, kesi imeisha. Austin Uzouru, City FC Abuja are the champions of Tanzanite Pre-Season International Tournament katika ardhi ya ugenini. Penalty iliyokuwa ya kishujaa, Uzouru aliipeleka magharibi, golikipa Musa Bulo akaenda mashariki, na hivyo ndivyo ambavyo City FC Abuja wanatangaza ubingwa.